Asubuhi bila shaka mtakuwa mmeitikia njema bwana, kutokea hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo leo inafanyika shughuli ya kuelekea mwananchi, tunaweza kusema uzinduzi rasmi kuelekea katika wiki ya mwananchi tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Young Africans anatarajia kwenda kufanya shughuli yake ile ya wiki ya mwananchi kwa ajili ya kutambulisha wachezaji. Nimefika hapa bwana mapema kabisa, lakini nataka nizungumze na mfanyabiashara mkubwa, muuzaji wa jezi Mama Manji, anipe tathmini yake fupi bwana kuhusiana na jezi, maana tunaona vilabu vyote vikubwa wameshatambulisha jezi zao rasmi. Alianza Mwananchi Young Africans, Simba juzi naye ameweza kuzindua. Nataka nipate tathmini yake fupi kama mfanyabiashara, jezi amezionaje, lakini jezi gani ambayo sasa hivi inasumbua kwenye mauzo? Mama Manji, mapema tena, nyepesi tena, heshima yako.
Ndio. Marahaba, ujambo?
Jambo kwema?
Wema, unajisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo safi. Sijui wewe bwana.
Tujambo.
Naona umeshafika ofisini mapema sasa hivi. Sasa hivi kipindi cha kuchanganya changanya tena hivi.
Ndio, nimefika kipindi cha jezi mpya.
Ndio. Bwana, sioni kwanza hapa za mnyama hapa. Naona za Young Africans.
Azam za mnyama mi kwangu haramu.
Eh?
Kwangu haramu.
Hata kama nani watu wanaleta pesa.
Hapana. Nimeridhika na hizi jezi.
Ndio.
Hizi jezi zimenifanyia matunda mengi sana.
Ndio. Niambie kwanza wewe kama mfanyabiashara mkubwa wa uuzaji wa jezi, Mama Manji, sisi tunaanza kukua, tunajua wewe unafanya biashara hiyo ya uuzaji wa jezi, bila shaka ni mtaalamu, ndio maana nimekutafuta niweze kupata tathmini yako. Tuanzie kwanza kwenye ubora, ubunifu wa jezi, namna ambavyo naiona jezi ya Young Africans, lakini ya Simba utakuwa umeiona kwa sababu ni mfanyabiashara na sehemu ambazo unapita. Tuambie kwanza jezi gani mang'anyo?
Jezi zetu ni nzuri zaidi. Kwanza hazina mabanko. Mabanko yetu hatuna mabango kama wenzetu. Wenzetu wanameweka mabanko kihesabu. Juzi alikuwa anahesabu Baraka lakini kaikosea hadhi ile. Kasema ziko 8 banko. Banko ukizihesabu pamoja na ile jei walioweka hapa pamoja na vitu vingine vya Mo sijui nini na nini, vitu condition sijui nini, zinafika mabanko. Mimi nimezihesabu jana, mtu alikuwa nazo. Imefika mabanko 16.
Mabango 16.
Mabanko 16 yale wangekuwa wanalipwa Simba mabango 16 wangekuwa tajiri kwenye nchi.
Eh?
Wangekuwa tajiri, hakuna kumfikia Simba.
Lakini si fedha zile pesa furusi.
Hapana, watu wameweka mabango hamna hela. Lakini yale mabango alioweka kwenye jezi, angekuwa kila mtu alioweka banko lake anailipa Simba. Saa hizi Simba iko mbali sana. Mamilioni ya hela, kwa sababu mimi banko langu tu la GSM napata hela nyingi sana. Banko langu tu, yani nikisema hapa sasa nimeweka banko langu labda kwenye mfano labda kwenye ile jezi ya kimataifa. SportPesa amenipa hela sana, huyu amenipa hela nyingi sana. Ukija Azam hapa sijamweka naye kanipa hela nyingi sana. Sasa ana mabanko 10 na je, mabanko yale kila mmoja atoe bilioni 3, bilioni 3 ni shilingi ngapi?
Nyingi sana. Lakini swali wote tumeona wakati wanaingia nao mikataba wameweka Betway, mdhamini wao mkuu, unaona pale Jayrutty mzabuni wao.
Na yule Jay pale, Jay kaeka nini?
Jay sasa ndo mzabuni?
Kaeka shilingi ngapi?
Kaweka fedha nyingi.
Kaeka fedha nyingi. Na yule Mo kaeka shilingi ngapi? Mo hajaweka kitu, ni zero.
Wewe unajua.
Anawadhulumu wale. Anawadhulumu kila siku bwana.
Anawadhulumu
Kila siku anapiga piga kelele, anawadhulumu. Yaani katika mtu ambaye anadhulumu yule baba ni mdhulumaji. Ndio maana hata kule Singida alifukuzwa.
yule baba
Ni mdhulumaji. Ndio maana kule Singida alifukuzwa kwenye timu ya Singida mpaka akaichukua Mwigulu Nchemba. Alifukuzwa kwenye ile timu alikuwa ameshika nani huyu? Huyu nani huyu mtu wetu wa Yanga ambaye anakaa Ulaya?
African Lion.
Askari ndio maana yani yule ni mharibifu wa timu. Yule sio mwekezaji. Angekuwa mwekezaji angetengeneza timu yake kama alivyotengeneza Mwigulu Nchemba. Ile timu ilikufa, lakini Mwigulu Nchemba kaenda kainyanyua. Yule ni mharibifu wa timu.
Niambie tofauti ya jezi ya Yanga na jezi ya Simba kwenye ubora. Nipe tofauti tatu ambayo Yanga labda unafikiri kwa sababu umeisifia, unadhani ina hiyo sifa ambazo Simba hana.
Yanga ametengeneza kitambaa ambacho gharama. Simba ametengeneza satini. Kwa si wanawake kile kitambaa tunaita satini. Satini ya miaka ya nyuma sana. Wakati mimi nakuwa nasoma Kile kitambaa tunakiita satini. Unakijua satini? Kitambaa cha meremeto. Amechukua kitambaa cha zamani inaitwa satini. Kile kitambaa cha satini ndio ameenda kuitengeneza jezi. Sasa satini haina maana yoyote. Satini sio nzuri. Satini ile ukienda kwenye sehemu labda wale zamani walikuwa wanapiga chopping, ukaigamia hivi alafu kanani ile inatoka satini ile.
Ndio. Satini. Hii material yake.
Hii sio satini. Hii material yake nzuri, hata uende ukajikandamize wapi material nzuri. Kwanza hii ni nzito, ni nzuri, alafu bila haitoshi hata ukiangalia chenga chenga yake ile haina chenga. Ile satini na inang'aa, ina mng'ao ambayo satini yani kitambaa vya Wahindi vya
Lakini si wanasema wenyewe Diadora wametengeneza Ulaya material.
sio ya Ulaya. Satini vilijaa tandika huko kibao. Satini tumevaa tulikuwa tunaenda kununua tandika mita kwa nani, kwa Pemba. Kile kitambaa cha satini hakina, yani sasa hivi satini kama sikosei mita moja satini, kama sikosei mita moja satini kinauzwa shilingi 650. Sasa 650 ile jezi na mita ngapi?
So
Kile satini kwa mimi naojua vitambaa ambavyo tunashona magauni si wanawake.
professional.
Kile satini.
Tofauti ya pili. Tofauti ya pili kwenye jezi. Bado hiyo ilikuwa ni ya kwanza.
Sasa tofauti ya pili, wale watu, yule baba anajidai kuongea, anaongea muda mrefu bila kuonesha, analeta uhaya kwenye mtandao.
Nani sasa? Jayrutty huyo.
Uhaya hamna hiyo, analetuletea mambo ya kiaya. Wewe mambo ya kiaya uzungumze ufanye nini? Tu eleza jezi watu waione.
Anasifia mtu ubora, unajua kitu chako kinakuwa bora kwanza, unaanza unakipamba.
Ana ubora gani yule? Ile jezi haina ubora. Satini. Satini haina ubora.
Kwa hiyo unakasirika, anazungumza muda mrefu.
Anazungumza muda mrefu, tunataka tuione jezi, alisema sio hii imevuja. Tumekaa kwenye TV tuangalie jezi, tunaona ndio ile ile iliyovuja. Satini ile ile.
Watu wanataka muangalie jezi, yeye anaongea muda mrefu.
Anaoleta satini. Satini ya nini? Alafu mimi nilikuwa naona labda atabuni atamleta Simba wa zamani. Lakini bado amemleta Simba yule wa siku zote ambaye alimtengeneza Vunja Bei, ambaye alimtengeneza nani huyu? Huyu nani huyu?
Sunderland.
Sunderland. Mimi nilifikiri amleta Simba ambaye Simba anamjua wenyewe. Wangemleta yule Simba wa zamani, wangekuwa na maisha mazuri, lakini sasa wamevunja.
Simba wa zamani alikuwa na nini huyo?
Simba wa zamani alikuwa Simba.
Alikuwa Simba kweli.
Alikuwa Simba kweli.
Simba dume.
Simba dume, sio Simba huyu. Si ndio maana anakosa maadili.
Simba huyo ana nini?
Huyu hana maadili, alafu ndio maana hata ubingwa hapati. Nataka nikuibie kwa sababu wamevunja maadili.
Kwa nini? Wewe mzoefu.
Ukivunja maadili hapa, umeona Yanga wamemweka huyu mtu anapigana ngumi. Huyu mtu anapigana ngumi, ukimtoa tu ukaweka vitu vingine hapa vitu haviendi, mizimu nakasirika. Wenyewe wameenda kumweka Simba maana ya chama. Yule Simba wa zamani wamempoteza wapi?
Simba ana chama.
Watapata shida sana.
Yaani Simba huyu anaonekana kama ana furaha vile. Yule wa zamani alikuwa na njaa.
Lakini amenuna, anakuambia mimi ndo mimi. Sasa kwa hivyo wana maisha magumu sana.
Kumbe ile kununa inamaanisha maana yake anataka mafanikio.
Anataka mafanikio. Sasa anaenda kumuonesha Simba anafanya hivi, huyo sio Simba. Simba tunamjua sisi yule wa zamani. Na Simba yule aliyomweka.
Simba yule alikuwa anawasumbua.
Sasa Simba yule sasa hivi wamemweka yule, tutawapiga miaka tena mingine.
Kwa tabu mpaka wabadilishe Simba, warudi kwenye maadili.
Wakibadilisha mimi pia
Kwa hapo swala ni uzalendo.
kukaa pale kwenye TV nilikuwa nangoja Simba. Simba gani waliomweka? Yule sikasema sio wenyewe. Kumbe wamemweka Simba yule, kasema basi.
Baada ya kumuona huko akasema basi.
Akasema tena basi mimi ubingwa nabeba.
Kwa mbele miaka mingapi hapo?
Lakini angemweka yule wa asili, mizimu yote ingewasaidia.
Hapa mbele.
Hata walivyoenda kwa askofu kazi bure, hajamweka Simba yule anaotakiwa.
Okay. Simba yule wa sisi wenyewe ambao wanamjua.
Yule wa zamani yule. Wamekuja kutubadilishia Simba ambaye sio. Kwa hivyo hiyo Simba hiyo ndio itawapa shida sana. Ile Simba yule tunawapiga tena. Tunawapiga tena goli 6-7. Tunapiga 6-7 lakini msimu huu kuanzia huu mpaka mwisho tutawapiga tena.
Msimu huu au misimu ya mbele? Sita kwenye kuanza kwenye ngao mpaka hizi mechi za ligi. Kwa hiyo kuna sita moja itatafutwa.
Lakini bila ongeka Simba yule tungewapiga 2 tu au 1. Wamevunja maadili.
Wewe mbona unajiamini sana kama vile hujaona kikosi cha Simba au hujasikia huko?
Kikosi cha Simba chepesi sana. Wale wanaogelea wameenda kuogelea nje. Pale wamefanya mazoezi, wameenda kuogelea.
Sasa yani si mazoezi ya recovery baada ya kufanya mazoezi magumu unaogelea?
Naomba nikuulize, wamefanya mazoezi gani? Wale wameenda kuogelea. Wale hawajaenda season, wameenda kuogelea na kuangalia nchi basi. Hawana mazoezi, mimi nawangoja.
Kwa hiyo hawakutishi kabisa.
Wanitishi, mimi nawapiga.
Kinasoa wewe yani waogopi.
Nataka nikwambie na mdomo wangu mbaya.
Ndio.
Nawafunga goli 7.
Yaani kiwakosa sana 6.
Unadharau we mama wewe.
Babangu mzazi.
7.
Walai na hapa dini yangu.
Mnyama huyu Baba Jala.
Nakwambiaje, na wafunga goli 7 nikiwakosa goli 6.
Jonathan Soa, Selemani Mwalimu, hii akina Jonathan Soa.
Pale hakuna mechi. Pale hakuna mpira, pale Simba hakuna mpira. Nisikilize mimi Mama Manji, mimi ndio Mama Manji.
Njoo unajeuri wewe.
Mimi Mnyakyusa wa Kyela, kuna sehemu inaitwa Ndamba huko.
Ndamba.
Kaposo, Ndamba Kaposo huko.
Uko nile.
Nakwambia Ugonile huko.
Daga.
Nakwambia Ipinda Kaposo huko. Nakwambiaje mimi ninachokuambia unisikilize. Tunawafunga tena wale. Simba yule wa zamani yule tungewafunga goli 1 2.
Ndio ziko za shaga hapo hapo kweli 1 2.
Hawa yani wanafundishwa maadili na mizimu. Mmeacha Simba yule ndio maana tunafunga 7 ngapi?
Unanitisha, unanizua.
Walai nakwambia
Yaani mimi nikiangalia kiufundi, yaani namna ambavyo wamefanya usajili
yani kila mchezaji pale atafunga. Siku tunacheza nao, kila mchezaji atafunga.
au uliwasajili Boyeli,
Kila mchezaji atafunga, kila mchezaji kiote watafunga hao.
Ouma,
Yaani pale hamna kwanza pumzi hawana.
Ekua.
Hawana pumzi Simba. Tunawafunga we wale, utakuja kunikumbuka mimi.
Hawana pumzi.
Waambia ngao ya hisani.
Hiyo pumzi ni kwa sababu
Waambia ngao ya hisani tunawafunga. Ukija mechi mbili zote ya ugenini na nyumbani tunawafunga.
kwa maana yake mnakuwa mnawafunga mara ya 6, ya 7, ya 8.
Tunawafunga.
Kwa hiyo tuseme mpaka msimu huu tunaenda mnawafunga mnafikisha mara 8.
Wakibadilisha Simba yule, wakibadilisha Simba, washabadilisha Simba yule, ndio tunaweza tukafunga 2, sio magoli mengi, 2 3 kama zamani alipokuwa Simba yule.
Na mpira kidogo unakuwa ile.
Na kwa lakini wale maadili walivyowavunja ndio hivi. Maadili baba. Umemwona GSM kapata maadili ya Yanga. Anarudisha vile vile ilivyokuwa. Maadili muhimu sana.
Leo ndio umenipa kitu hapo.
Maadili nzuri sana. Unabadilisha mnyama wenyewe kutoka zamani wamemweka mnyama wa kununa. Utanifungaje wewe? Akifungwa sawa bwana. Lakini yule anachekelea magoli. Yule anachekelea magoli. Sasa kama anachekelea
Kiacha maadili, ni jambo gani lingine ambalo wewe unafikiri Simba linawatafuna?
linawatafuna viongozi.
Viongozi wanafanyaje?
Viongozi linawatafuna sana kwenye viongozi. Viongozi pale wakitaka kumbadilisha viongozi, wamtoe kuanzia Trageni, Magoli, watu wawili wale wakiwatoa, wakiwaleta wengine wapya kidogo na kwa nafuu, lakini wale watega uchumi wale ni wameenda pale kwa sababu ya hela. Hawajaenda kimpira, wameenda pale kwa sababu ya hela. Nikisema hawajaenda kimpira, umemwona injinia? Injinia kaja kimpira Yanga. Nakumbuka mimi nilikuwa namlilia nasemaje, jamani Msola aondoke. Atakuja nani? Walikuwa wananiuliza atakuja, naambia bora ashike hata injinia. Kwa sababu injinia niliona mbele yukoje. Injinia na focus na nini? Injinia anaipenda Yanga toka moyoni. Injinia hana tamaa ya hela, karidhika na hela za GSM. Mshahara wa GSM injinia aliopata, anaridhika na watoto wake. Lakini injinia huyo huyo akikitaka kitu lazima afanyikishe. Injinia ana uchungu na Yanga. Injinia yule mtoto achana naye, yule mama katuzalia mtoto bwana. Yule mama yake katuzalia mtoto kabisa. Mimi nasemaje, injinia mimi kwanza sitaki aache Yanga. Yeye Arafati na jopo lake lote wale watu watano wale wasiache. Wale ndugu yangu wale waiendeshe Simba hii mpaka waijue Simba, waijue Yanga ni nini. Wale ndo fahari yetu, wale ndo kila kitu cha Yanga hapa, wale ndo kichwa. Wale ndio kichwa pamoja na wazee wangu wakina mzee Msumi, wote wale ndio vichwa vyangu mimi.
Unawakubali?
Nawakubali wote kuanzia wakina mzee Msumi wote nawakubali, wakina yani wote ambao nawajua mimi wazee wa klabu nawakubali wote.
Waendelee hivyo, washikilie hapo hapo.
Waendelee kwanza wazee wangu na waamini, watoto wangu akina nani na wakina GSM na wenzie wote na jopo lake wote naliamini wote, wakina Alex Ngai nawaamini wote, hakuna mtu siamini, wote nawaamini mimi, mpaka makamu wa rais namwamini. Hivi vita hivi wajiseme nini wale wakulia hivi vita murwa hivi vita hivi vita hivi
Ndio. Vita mura. Vita. Kameramani wangu pale mura mangana mura.
we nakwambia mura hivi vita vya Idi Amin na Tanzania. Lakini Injinia anashinda hivi vita kwa sababu injinia ababaishwi na kitu chochote.
Anashinda kirahisi, anashinda nani kiugumu?
Hapana, anashinda, anajua, anatafuta wachezaji anawaleta pale, shindaneni sasa. Nimewaletea wananchi. Nyinyi ndio wananchi, tunataka mambo yanyooke. Yaani injinia achana naye, kile kichwa. Kile kichwa. Mimi alivyokuwa anaenda bungeni nilikasirika sana. Sikutaka aende bungeni.
Kwa ile kosa
Alivyorudi nilisali, nilipiga magoti.
Ulipiga magoti?
Nikasali, nikasema Mungu umenirudishia Mungu naomba umenisikiliza, injinia wangu amerudi.
Nyinyi ndio watu ambao walisikiliza dua zako.
Injinia wangu amerudi, aitekeleze kwenye nchi yake hii, atekeleze mpira, auweke sawa mpira. Baadaye ndo aje kupita, sio sasa hivi. Aje apite baadaye sana wakati tushaleta kombe la Afrika mara mbili. Tukileta kombe la Afrika mara mbili injinia ndo aondoke.
Akileta ubingwa wa Afrika
kombe mara mbili ndo aondoke sasa.
Hapo unakuwa sasa unasema bwana nenda kaendelea na ubunge.
Nenda, lakini sio aende, aiache Yanga, aende arudi Yanga. Awe anaenda anarudi Yanga. Sio ache moja kwa moja, hapana. Awe anaenda anarudi Yanga. Mimi najua injinia ataniletea kombe la Afrika.
Unaamini?
Naamini.
Kitu gani ambacho kinakufanya unaamini kwamba ataleta?
Kichwa.
Kwa sababu huko watu wanasajili kwa gharama kubwa.
Kile kichwa. Kile kichwa. Hata wasajili vipi kwa gharama kubwa, kile kichwa. Kile kichwa cha ushindani. Anajua mambo ya ushindani ukoje, naleta wachezaji wa kushindana na hizi timu zingine. Namwamini sana mwanangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante. Namwamini sana Arafati, naamini sana na jopo lake lote. Naliamini lote.
Ndio. Sasa ile kwenye ukinunuaga sana vitu unakuta watu wanakupa kitu cha nyongeza. Hapa hamna jezi ya nyongeza niondoke nayo tena.
Sijapata jezi ya nyongeza. Mimi nimepata jezi kama jezi, lakini jezi za nyongeza
Nivae tena hapo nyepesi tena.
Nyepesi.
Nitaka nivae tena hapo. Unajua tena.
Nitakutafutia.
Nitafutie yenye mwili wangu na nitosha.
Nitakutafutia.
Wiki ya mwananchi na itinga.
Nitakutafutia. Uwe na amani, nitakutafutia. Karibuni sana, hapa ndo Yanga Afrika, hapa kwa Mama Manji, muuza jezi maarufu ambaye injinia kila nchi anaenda naye akauze jezi. Asanteni sana.
Bwana, huyo ni Mama Manji, moja kati ya wauzaji bora kabisa wa jezi na wafanyabiashara wakubwa wa jezi, akitoa tathmini yake kuhusiana na jezi mpya ya vilabu vyote viwili kwa maana Simba Sports Club na Young Africans. Lakini umemsikia hapo akisisitiza kukosekana maadili kwenye jezi ya Simba, kutoa ile Simba wa zamani, ndio sababu yeye mwenyewe anaamini Simba anaendelea kupata shida kwa sababu mizimu inakuwa imekasirika. Bwana, kutokea hapa Jangwani kwa Mama Manji, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, mwinte obligado, najikunguta upupu. Aga.